Mara baada ya maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutamatika hapo jana, wakiwa wameangazia masuala mazima ya mswada ya kisheria, lakini pia hali ya ugumu wa maisha pamoja na mfumuko wa bei katika bidhaa mbalimbali hapa nchini kwetu. By the way, maandamano hayo yalifanyika jijini Dar es Salaam na kutamatika jana hiyo hiyo. Sasa baada ya chama hicho kukamilisha maandamano hayo, wadau pia wamekuja kutoa maoni yao kufuatia maandamano mbalimbali ambayo pia huwa yanajiri katika nchi mbalimbali za Afrika. Kunako mziki wa hip hop katika culture hii hapo, lakini pia katika wale wasanii ambao wanafanya conscious rap ni pamoja na NIKKI MBISHI Unju. Sasa mwanetu kupitia mtandao wa X amekuja kutweet pale, kaacha message ikiwa ni mtazamo wake, lakini pia message hii imekuwa kama vile imepokelewa na watu katika mitazamo tofauti tofauti pia. Sasa Unju yeye aliandika, nchi za Afrika zinaandamana kwa ajili ya sukari, sijui unga na vitu vya kijingajinga ambavyo ni solvable kabisa. Endapo watawala watapunguza, sio kuacha ubinafsi. Kumbuka wao hawawezi kulia juu ya kupanda kwa gharama za maisha. Ukisikia uchumi umepanda au umeshuka, sio wao, ni wetu sisi. Bana, hiyo ni message ambayo alitweet pale katika mtandao wa X Nick Zohan, au mtaje kama Bab Malcolm au NIKKI MBISHI. Sasa baada ya tweet ile pale, wadau wamekuja kufunguka pia maoni yao kufuatia hii message ambayo ameiacha NIKKI MBISHI na mtazamo wake pia. Lakini kwa haraka haraka mimi nilivyomuelewa NIKKI MBISHI ni kwamba anajaribu kuangalia maandamano ambayo huwa yanafanyika huko ughaibuni, lakini pia katika mataifa ya West, yani tuseme kwamba mataifa ya magharibi huko, maandamano huwa yanaangazia vitu gani, lakini pia sisi Afrika mara nyingi tukisikia maandamano katika nchi zetu huwa nini hasa ambacho kinasababisha maandamano hayo? Kwa haraka haraka ni kwamba NIKKI MBISHI anajaribu kutuambia kwamba issue za sukari, unga na vitu vingine ni vitu ambavyo ni solvable kabisa, na kama taifa au nchi fulani inakuwa iko stable, basi vitu kama hivyo huwezi ukasikia kabisa wananchi wake wanakuwa wanavilalamikia au wanavinung'unikia. Ni Afrika peke yake, kwa sababu kwa asilimia kubwa nchi nyingi za Afrika bado hazijawa stable, lakini pia viongozi wake ambao wanashikilia dola pia hawajawa tayari kushare kile ambacho kilichopo na wananchi wao. Mara nyingi wameendekeza ubinafsi kwa mujibu wa Unju yeye mwenyewe. Sasa watu wamekuja kuipokea hiyo message kwa mitazamo tofauti. Kuna mwingine huyu hapa amekuja amecomment kwa kuandika kwamba kwa hiyo alitaka waandamane kwa ajili ya nini? Lakini pia mwingine amekuja ameandika kwamba usitafute kiki kwa njia ya siasa, kwani ukikaa kimya nani atakuuliza? Pengine anakaa kwao hajui bei ya hivi vitu zaidi ya baba yake au mama yake akanunue ndio akutane navyo dukani. Lakini kuna huyo hapa mwingine ameandika kwamba sawa Mkanada, nyi huko kwenu mnaandamanaga kisa nini? Lakini kuna mwingine huyo hapa tu amekuja amecomment kwa kuandika kucheka sio ujinga. Kufuatia hiyo message ya NIKKI MBISHI. Lakini pia NIKKI MBISHI ni miongoni mwa wale wakereketwa wa masuala mazima ya kisiasa. Ukiangalia miongoni mwa kazi zake pia huwa anakosoa sana, lakini pia huwa anatoa opinion zake kuhusiana na mwenendo mzima wa kisiasa, kwa sababu utakumbuka mwaka uliopita pia moja kati ya album ambazo aliziachia ni pamoja na ile Katiba Mpya album. Mle ndani amezungumza vitu vingi sana, ameangazia siasa ya Kitanzania, siasa ya Afrika, kuhusianisha na nchi zingine ambazo zimeendelea. Tuandikie pia maoni yako kufuatia hichi ambacho amekiandika NIKKI MBISHI katika mtandao wa X. Mimi ni Mausha Prasa, bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora.
Na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.